Sana. Wabaka Iyas ibn Muawiyata, na alilia Iyas mtoto wa Muawiya, hina matat ummuhu, wakati mmoja alipokufa mama yake. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa katika hilo jambo la kulia kwa ajili ya kumlilia mama yake. Faqala, akasema, kana li babani maftuhani ila aljanna, nilikuwa na milango miwili ambayo iliyokuwa wazi ya peponi. Anasema nilikuwa na milango miwili ambayo kwamba ilikuwa wazi milango ya peponi. Faughlika ahaduhuma, lakini leo umefungwa mlango mmoja wa pepo. Unapokwenda kuwafanyia ihsan, unapokwenda kuwafanyia wema wazazi wako wawili, ukawatunza vizuri, ukaishi nao kwa wema wazazi wako wawili, tambua ni mlango au ni milango ambayo inayokusababishia wewe kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake, ikiwa wazazi wako wawili watakuwa hai na ukashindwa kuwafanyia wema, ukashindwa kuwafanyia ihsan, ukashindwa kuwaangalia, tambua hiyo ni milango ya moto ambayo unajiwekea mwenyewe wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ukiyataka, nenda kwenye kitabu Albidayatu wan Nihaya juzuu nambari 9 utakwenda kuyapata, au nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin albabu thalithi mlango wa 3 utayapata maneno haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kad yaqulu ba'du al-abna'i al-yawma, huenda wakasema baadhi ya watoto kwenye zama zetu za leo, innaka tuhadithu ani salafi salih, wewe bwana unatuhadithia watu wema waliopita tu. Wa nahnu al'ana fi zamanin, na leo sisi tuko kwenye zama, tuhsinu fihi ila walidaik, unawafanyia wema wazazi wako wawili, wayusiani ilaik, na wao wanakufanyia uovu, wanakufanyia mabaya wazazi wako wawili. Tarhamuhuma wa yu'adhibanik, unawahurumia wazazi wako wawili na huku wao wanakuadhibu. Tukallimuhuma bikalamin layyinin, unazungumza nao kwa maneno mepesi laini, wa qawlin tayyibin, na maneno mazuri. Fayaruddani alayka bilkhabithi, wanakurudishia wewe maneno ambayo ni machafu mabaya. Wataswiluhuma wayaqta'anik, unajaribu kuwaunga wazazi wako wawili, lakini wao wanajaribu kukutenga. Akhi fillah, ndugu yangu kwa ajili ya Allah, fabirru walidaik, kuwafanyia wema wazazi wako wawili, la yakunu bikaunihima salihain, sio lazima wawe wazazi wawili wawe ni wema. Hapana bwana, eti kuwafanyia wema wazazi wako wawili ni kwa sababu sharti wawe ni wema, wanakufanyia wewe mazuri. Hapana. Au bikaunihima muslimain, au kwa sababu ya kuwafanyia wema wazazi wako wawili ni sharti wawe Waislamu. Hapana. Bal tabarruhuma, bali unawafanyia wema wazazi wako wawili. Wa in kana kafirain, hata wakiwa ni makafiri si Waislamu, unatakiwa wazazi hao uwafanyie wema, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi. Fa an Asmaa binti Abi Bakri radhiyallahu anha, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakri, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, qalat, amesema ya Rasulullah. Asma huyu ambaye ni mtoto wa Abi Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi qadimat, hakika ya mama yangu amekuja leo. Inna ummi qadimat alayya, hakika ya ummi ambaye ni mama yangu amenitembelea leo. Wa hiya raghimatun mushrikatun, na yeye anauchukia Uislamu tena ni mshirikina. Afa aswiluha, je, ni muunge, nimfanyie mazuri, nimfanyie mema, na ili hali mama yangu kwanza si Muislamu, pili yeye anauchukia na kuupiga vita Uislamu. Je, ni muunge mzazi wangu huyu ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, Naam, ndiyo. Muunge mama yako huyo. Fasili ummaki, muunge mama yako mzazi, hata kama ni kafiri, hata kama anaupiga vita na kuuchukia Uislamu, ni mama yako kwenye ulimwengu, huna mama mwingine. Mama ni huyo huyo tu. Unatakiwa umfanyie wema, unatakiwa umfanyie ihsan, unatakiwa umwangalie, umtunze mama yako huyo. Leo kuna vijana ambao kwamba wamesilimu, na baada ya kusilimu kwao wazazi wao Uislamu wanauchukia, hawaupendi. Haina maana kama wazazi wanauchukia Uislamu na wewe uwatenge wazazi wako wawili, useme ya kwamba maadamu mnaupiga vita Uislamu basi mimi sipo pamoja na nyinyi wazazi wangu. Itakuwa unakosea, na mbele ya Allah utakwenda kuulizwa wewe. Hao ni wazazi wako wawili. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1300. Wapenzi katika imani, bal alaik, bali juu yako, antabarrahuma, kuwafanyia wema wazazi wako wawili, watuhsina ilaihima, na kuwafanyia mazuri wazazi wako wawili. Walakin, na lakini, lau amaraka bilkufri billah, lau wazazi wako wawili wakakuamrisha kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa alzamaka bishirki billah, wakakulazimisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'uhuma, usiwatii wazazi wawili hao, fi dhalika, katika hilo. Wacha kwamba wao ni makafiri, wanakuamrisha katika lile la kumkasirisha Allah kwamba haufai kuwatekelezea hilo, bali hata wakiwa ni Waislamu wakakuamrisha mtoto wao uyafanye ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, simama na Allah, usisimame nao. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema nini? Wa in jahadaka, na pindi watakapokulazimisha wazazi wako wawili, ala an tushrika bi, juu ya kunishirikisha mimi Mola wako, ma laisa laka bihi ilmun, kwa yale ambayo huna elimu nayo, huna ujuzi nayo, fala tuti'uhuma, usiwakubalie wazazi wawili kwenye hilo. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini ishi nao katika dunia kwa wema. Mfano leo mzazi amekuita, na yeye mzazi ni cha pombe, yeye na pombe ni damdam, akakwambia kijana wangu we, naomba shilingi 1000, leo sijaonja, nataka kwenda pale angalau nikapimiwe na mimi leo nini. Mwambie mzazi, kwa hilo siwezi kukutii. Mzazi wangu, kwa hilo leo nitakukosea heshima, siwezi kukupa 1000. Ungeniambia mimi leo mwanangu nina njaa nataka kula, hata kama sina ningekwenda kukukopea mzazi wangu, lakini katika jambo la kumuudhi Allah siwezi. Na haina maana ya kwamba baada ya kwamba mzazi kakutuma kwenye lile la haramu, baada ya hapo uanze kujenga vita na mzazi wako. Hapana, lile baya usimsikilize, lakini zuri akikwambia umfanyie, mfanyie mzazi wako. Hayo ndiyo yanayotakiwa katika Uislamu. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 15.